Mitazamo ya wananchi kuhusu elimu bure imebadilika kwa kiasi kikubwa ndani ya kipindi cha miaka 12 iliyopita. Kwa mujibu wa utafiti uliofanywa na taasisi ya Twaweza mwaka 2005, unaonyesha kuwa asilimia 56 ya wananchi walitaka elimu itolewe bure bila kujali kiwango cha ubora wa elimu. Hata hivyo, utafiti wa sasa una matokeo tofauti, ambapo suala la ubora wa elimu limejitokeza kwa kiasi kikubwa. Faraja Sendegea anatuarifu.
Mchango mkubwa ni huu.
Sauti za Wananchi, utafiti maarufu hapa nchini chini ya taasisi ya Twaweza kwa mwaka 2017 unaonyesha kuwa wananchi 9 kati ya 10 sawa na asilimia 87 wanasema elimu bora ni muhimu hata kama itawalazimu kuchangia. Akiwasilisha matokeo ya utafiti huo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Twaweza Aidan Eyakuze amesema tangu kutangazwa kwa sera ya elimu bure, usajili wa watoto kuanza darasa la kwanza uliongezeka kwa mwaka 2016 ikilinganishwa na 2015. Hata hivyo, idadi hii haikwenda sambamba na maboresho ya mazingira ya kujifunza na kufundishia, hali iliyozorotesha zaidi matokeo ya kujifunza. Hali hii inawafanya wazazi kufikiri tofauti walipoulizwa ni sifa gani muhimu za kuchagua shule ya sekondari kwa ajili ya mtoto wako. Asilimia 72 walitaka shule yenye walimu wenye ari na yenye matokeo mazuri. Asilimia 54 walitaka shule yenye miundombinu bora, huku sifa ya ada kidogo ikiwa na asilimia 6 tu. Matokeo haya yanawafanya wadau wa elimu kuona haja ya kuja na mbinu mbadala itakayofanya nia njema ya serikali ya kuleta elimu bila ada kuwa na matokeo tarajiwa ya kujifunza.
Wao wenyewe wameona wana ugumu gani katika maisha sasa hivi, lakini sasa kwamba naona yale mazingira ya pale darasani, kwa taarifa ninazozipata, idadi ya wanafunzi wameongezeka, walimu wamekuwa kwamba uwezo wao umeshuka, vitendea kazi vimezidi kwenda chini. Kwa hivyo anaona kwamba yeye mwalimu kwa sasa, kwa upendo niliokuwa nao kwa mwanangu nisingependa awe katika viatu vyangu leo hii vya jinsi ya kupambana na hali ya maisha. Kwa hivyo ningependa mwanangu apate elimu bora kuliko nilikuwa nayo mimi kama mzazi.
Serikali haijakosea. Tukisema imekosea tutakuwa tunakosea, kwa sababu elimu bure lengo lake ilikuwa kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata fursa ya kwenda shule. Yule mtoto mwenye umri wa kwenda shule ni lazima aende shule, lakini ni lazima sasa tuweke mikakati ya kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto walioko shuleni kupata elimu bora.
Utafiti huu unadhihirisha kuwa wananchi wanapaswa kuwa sehemu muhimu ya mjadala wa kitaifa utakaolenga kuboresha mfumo wa elimu Tanzania. Faraja Sendegea, Azam News,